Mkoani Arusha, ambapo leo hii vijana wa mujibu wa sheria operesheni nishati safi wanakwenda kuhitimisha mafunzo yao. Mgeni rasmi katika sherehe hii ni mkuu wa wilaya ya Arumeru na mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya, Mheshimiwa Mwinyi Mwinyi.
Vijana wenzangu na wahitimu wa mafunzo haya, wakati napata mafunzo kupitia kozi yenu, yapo mafunzo ambayo umepewa ya kutumia mitandao ya kijamii kizalendo. Hivyo basi nendeni mkatumie mafunzo haya kizalendo ili taifa hili ipate neema ya kwenu nyinyi kupitia kwenye kozi hii. Na fursa ya uhai na uzima ambayo amenijalia Mwenyezi Mungu, natamka rasmi ya kwamba mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa mujibu wa sheria, maiki na katakata kidogo, operesheni nishati safi hapa 833 kikosi cha jeshi, napenda nitamke kwamba yamefungwa rasmi.
Si mkawe vijana bora wakati wote kwa kujiepusha na vitendo vitakavyowasababishia matatizo ya afya ya mwili na akili. Mkumbuke kuwa vijana ni taifa la leo na kesho.
Akitoa salamu za mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele, mkurugenzi wa elimu, utamaduni na michezo Jeshi la Kujenga Taifa Kanali Amos Molo amesema kuwa vijana hawa waliohitimu leo mafunzo haya yamewajengea ukakamavu, uvumilivu na uwezo wa kutumia muda na wajione kuwa ni jamii inayostahili kupewa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Vijana wamejifunza masomo ya awali ya kijeshi, kazi za mikono na uzalishaji mali, lengo likiwa kukuza moyo wa kizalendo, kuwajengea ukakamavu, ujasiri, uwezo wa kutumia muda vizuri na kuwafanya wajitambue kuwa wao pia ni sehemu ya jamii ya Watanzania wanaopaswa kupata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi chote cha mafunzo vijana hao wameonyesha mafanikio na uwezo mkubwa wa kutimiza malengo ya serikali katika matumizi ya nishati safi na kushiriki katika shughuli mbalimbali za nishati safi pamoja na kutengeneza mkaa kwa kutumia mabaki ya mashambani.
Mimi ni Private Jeni Amani, JKT Media.
Inafundisha uzalendo, ukakamavu, nidhamu na uhodari, inaongeza hali ya kujituma.